Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmil jazaa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'a. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Surat البقرة aya nambari 210. Ni aya moja na ndiyo aya ya majlisi ya leo katika mwendelezo wa tafsiri wa sura hii, Suratul Baqara. Na tumependelea kwa leo iwe ni aya moja pekee ili darsa yetu iwe fupi, tupate vile vile muda wa maswali ambao mara nyingi tunakuwa hatupati kwa kuwa tunazungumza mpaka tunagongana na muda wa sala. Kama ilivyo kawaida, tuanze na tarjama ya aya hii, tafsiri kwa ufupi, kisha tusimame kwenye baadhi ya vipengele walivyovibainisha baadhi ya wanachuoni wa tafsiri, kisha tuhitimishe na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye aya hii. Hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min alghamami, je, kipo wanachosubiri tofauti na kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye vivuli vya mawingu, walmalaikatu, lakini vile vile kujiwa na malaika, wa qudhiya al-amru, na siku hiyo atakayokuja Allah subhanahu wa ta'ala na wakaja malaika, ni siku ambayo mambo yatahukumiwa. Wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala hurejeshwa mambo yote. Aya hii ina vipengele kadhaa ambavyo tunatakiwa tusimame kwenye vipengele hivyo, tubainishe vile vile yale yaliyosemwa na wanachuoni. Ni aya fupi lakini imebeba mambo mazito. Hapa zinazungumziwa habari za siku ya Kiyama na baadhi ya yale ambayo yatatokea na kujiri ndani ya siku hiyo. Lakini aya vile vile imebeba sehemu kubwa ya itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika mlango ambao yapo baadhi ya makundi yamekhtalifiana na itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika masala hayo. Tuanze na kipengele cha kwanza, hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu, hal yanzuruna illa an yatiyahumullah. Tukumbuke kwamba aya zilizotangulia tulielezewa baadhi ya makundi. Yako makundi ya watu wa kheri, waja wema, lakini wapo wale ambao si watu wa kupenda kheri, bali ni watu wanaoeneza ufisadi katika ardhi, na hawa ndio ambao wanazungumziwa katika aya hii. Sifa zao tatu kuu zimetajwa kwenye aya zilizotangulia. Sifa ya kwanza, wanaeneza ufisadi juu ya mgongo wa ardhi. Sifa ya pili, wanafuata mienendo na hatua za sheitan. Lakini sifa ya tatu, hawajaukubali Uislamu kwa ukamilifu wake. Watu hawa wanachokifanya si kitu sahihi, na wanachotakiwa kukifanya ni kubadilika na kusimama katika mstari wa sawa. Ikiwa watagoma kurudi katika mstari wa sawa, basi wanachokisubiri ndio hiki kinachoelezewa katika aya hii. Hao wanaofanya ufisadi wakafuata mienendo ya sheitan, wakaukataa Uislamu, kama wataendelea kubaki katika hali hiyo, basi wanachokisubiri ni hiki ambacho kinaelezewa kwenye aya hii. Hal yanzuruna, bimaana hal yantadhirun, je, kipo wanachokisubiri? Bimaana hawasubiri isipokuwa hichi kinachokuja. Hal yanzurun, je, kipo wanachokisubiri? Huna yanzurun maana yake yantadhirun, wanasubiri.
Tutakuja kusimama kwenye hiki kipengele, lakini twende tusimame sehemu ambayo angalau maana itaeleweka. Hal yanzuruna, je, kipo wanachokisubiri? Illa an yatiyahumullah, isipokuwa kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hawatabadilika hawa mafisadi wenye kufuata mienendo ya sheitan ambao hawaja ukubali Uislamu, hakipo wanachokisubiri wakiendelea na hali hiyo, illa an yatiyahumullah, isipokuwa kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah atakuja siku ya Kiyama. Bimaana wanachosubiri ni ujio wa Allah ili aje kuwahukumu na kuwalipa malipo yao stahiki. Kama hapa duniani hawatabadilika, basi hakuna wanachosubiri zaidi ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yanzuruna illa an yatiyahumullah, je, kipo wanachokisubiri tofauti na kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa kuna vipengele viwili tutaviparaza kwa haraka haraka. Kipengele cha kwanza tumesema neno yanzuruna fi hadhihi alaya inafasiriwa kwa maana yantadhirun, wanasubiri, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu neno nadhara yanzuru linaweza kufasiriwa kwa maana kadhaa, na wanasema ndani ya Qur'an neno hili vile vile limebeba maana tatu au zaidi ya tatu. Maana ya kwanza ni hii ambayo tumeitumia hapa, yanzuruna bimaana yantadhiruna, wanasubiri. Na katika sehemu ambazo neno hili limetumika kwa maana hii tuliyoitoa hapa ni mfano wa kauli Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu undhuruna naqtabis min nurikum. Siku ya Kiyama ni siku ambayo wanafiki wa kike na wa kiume watasema kuwaambia waumini, undhuruna, sio tutazameni, bali maana yake tusubirini ili tupate nuru mlionayo, kwa sababu wao watakuwa katika giza na waumini watakuwa katika nuru. Kwa hiyo almunafiqun watawaambia almu'minun, undhuruna naqtabis min nurikum, tusubirini tupate sehemu katika nuru mlionayo tuweze kuona pale tunapoelekea na tunapoenda. Kwa hiyo neno undhuruna likatumika kwa maana intadhiruna, tusubirini. Huu ni mfano mmoja kwa maana hiyo. Lakini vile vile neno nadhara yanzuru lililotoa neno yanzurun hutumika vile vile kwa maana ya kutazama kwa macho, na hii ni maana maarufu. Nadhara yanzuru katika hali ya kawaida utafasiri ametazama, anatazama. Nadhara yanzuru, unzur ilayya kwa maana nitazame, unzur ila almasjidi, utazame msikiti. Hii ni maana nyingine ya neno nadhara na ni maana maarufu ambayo vile vile imetumika ndani ya Qur'an. Wa min amthilati dhalika, na katika mfano wa matumizi ya neno nadhara kwa maana hiyo, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ya Kiyama kuna nyuso zitakuwa zinameremeta. Wujuhun yawmaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zina nuru zinameremeta. Ila rabbiha nadhira, hii nadhira ndiyo hiyo inayotokana na nadhara yanzuru, ila rabbiha nadhira, zikiwa zinamtazama Mola wake. Lakini vile vile neno nadhara yanzuru linatumika kwa maana ya kutafakari, na miongoni mwa aya ambazo neno hilo limetumika kwa maana hiyo ni mfano wa kauli Allah subhanahu wa ta'ala, afalam yasiru fil ardi fayanzuru, hivi kwa nini hawatembei katika ardhi watazame? Kwa maana watazame, kutazama kwa kufikiria. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya maana ambazo neno nadhara yanzuru hutumika kwa maana hizo ndani ya Qur'ani. Lakini maana iliyokhitariwa na wanachuoni hapa, hal yanzuruna bimaana yantadhirun, je, kipo wanachokisubiri? Kwa tafsiri hii kama wanavyoeleza wanachuoni, haina maana kwamba tunapinga watu kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala, ahlul iman kumtazama kwa neema siku ya Kiyama. Hilo lipo, ijapokuwa halijakusudiwa kwenye aya hii.
Lakini imethibiti ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama, kumuona kwa neema. Na hakika katika neema kubwa watakazoneemeshwa ahlul janna, an-nadharu ila wajhi Allahi al-karim, ni kuutazama, kuangalia uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hal yanzuruna, je, wana kipo wanachokisubiri? Tafsiri hii haipingi kile kilichothibiti katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Tafsiri hii haipingi, bali imefasiriwa kwa maana ya kusubiri kwa mujibu wa mpangilio au tungo ya aya hii. Ama lile la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa lipo kama lilivyothibitishwa na aya nyingine na baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kitu cha pili, aya hii inathibitisha maji'u Allah subhanahu wa ta'ala lifasli alqada yawm alhisab, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwahisabu waja wake au kuwafanyia hisabu waja wake. Hal yanzuruna, je, kipo wanachokisubiri? Illa an yatiyahumullah, zaidi ya kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana Allah atakuja siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwafanyia hisabu waja wake. Ikiwa hilo limethibitishwa kwa namna hiyo, sisi tunatakiwa tuliamini vipi? Na hapa ndipo ambapo itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa inaachana na wale ambao wanakwenda kinyume katika kuziamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza, tuamini kwamba kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwafanyia hisabu waja wake ni jambo ambalo limethibiti katika aya hii, kama ambavyo limetajwa kwenye aya nyingine mbalimbali kwamba Allah atakuja siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwafanyia hisabu waja wake. Hilo limethibiti kwenye aya hii na kwenye aya nyingine. Mfano wa aya nyingine ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fajr, kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawma idhin bijahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra. Aya hizi inawezekana sote hapa tunazijua kwa kuwa ziko katika zile sura ambazo wanaoanza kuhifadhi Qur'an wanaanzia upande huo. Kalla, sivyo hivyo mfanyavyo, sababu watu walichokuwa wanakifanya ni kile kilichoelezewa kabla aya hizi. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'ami al-miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla, nyinyi hamuwakirimu mayatima wala hamuhimizani katika kuwalisha maskini, lakini pia watakuluna turatha aklan lamma, mnakula mali ya mirath ulaji wa pupa. Ulaji wa pupa katika mali ya mirath ni mtu kula chake na kula cha mwenzake pia, fungu lake amega na la mwenzake pia analitaka. Watakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali mapenzi yaliyopitiliza, yale ambayo hayabagui halali na haramu. Kalla, sivyo hivyo mfanyavyo, wacheni utaratibu hauko hivyo. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi itapasuliwa vipande vipande, iogopeni siku hiyo. Wajaa rabbuka, na akaja Mola wako, bimaana atakuja Mola wako hiyo siku ambayo ni siku ya Kiyama. Wajaa rabbuka, atakuja Mola wako. Wal malaku ay wal malaika, na malaika watakuja saffan saffa, wakiwa wamesimama katika safu. Watakuja wapi? Kwenye uwanja wa hisabu. Wajia yauma idhin bijahannam, lakini vile vile siku hiyo utaletwa moto wa Jahannam. Moto utaletwa kwenye viwanja vya hisabu, kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi inda Muslim, yu'ta yawma idhin bijahannam laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Utaletwa moto wa Jahannam ukiwa umefungwa nyororo au kamba 70,000 unaburutwa.
Na kila kamba moja imeshikiliwa na malaika 70,000. Laha 70,000 zimam. Moto wa Jahannam unaburutwa ukiwa umefungwa kamba 70,000. Maa kulli zimam, kila kamba au kila mnyororo uliofungiwa Jahannam, laha 70,000 malakin yajurunaha, umeshikiliwa na malaika 70,000 wanaovuta moto wa Jahannam. Wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu anna lahu dhikra. Shahid, aya hii nayo inathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja siku ya Kiyama ili kuwa hukumu waja. Aya nyingine ipo katika Suratul An'am, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik. Je, kipo wanachokisubiri illa an ta'tiyahumul malaika, zaidi ya kujiwa na malaika, bimaana kujiwa na malaika siku ya Kiyama au wakati wa kutolewa roho. Hawa wanaoendelea na ufisadi kama hawatatubia, manake wanachokisubiri ni mauti au wanachokisubiri ni hisabu nzito siku ya Kiyama. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuk, lakini vile vile wanasubiri kujiwa na Mola wako, au ya'tiya ba'du ayati rabbik, au wanasubiri kujiwa na baadhi ya alama za Mola wako, ikiwemo jua kuchomoza magharibi kuelekea mashariki. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya aya ambazo zinaungana na aya hii katika kubainisha na kuyaeleza haya. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, tuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja siku ya Kiyama ili kuwa hukumu waja kama ilivyothibiti kwenye hizi aya ambazo tumezisoma na kwenye hadithi vile vile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-amru thani, jambo la pili, as-sahih, kilicho sahihi katika aya hizi, an nu'mina biha kama jaat ala dhahiriha min ghairi ta'wilin wala tashbihin wala takyifin wala ta'til. Tuamini haya yaliyoelezwa kama yalivyoelezwa kwa dhahiri yake, bila ya kutafuta tawili au kushabihisha au kufananisha. Ma maana hadha alkalam? Maana ya haya maneno, kilichoelezwa ni ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa rabbuka hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu. Kinachoonekana na kilichoelezwa katika aya, Allah atakuja. Kwa hiyo madamu imeelezwa hivyo, na sisi tunatakiwa tuamini hivyo kwamba Allah atakuja. Na ulama salaf, wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, kina Ahmad ibn Hanbal, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, Ishaq ibn Rahawayh, Sufyan ibn Uyayna pamoja na wengine, wanaafikiana kwamba mfano wa aya hizi zinazoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri yake ni kama vile zinavyosomeka. Tafsiri yake ni kama vile zinavyosomeka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala husifiwa kwa kile alichojisifu kwacho bila ya kupitiliza au kupunguza. Kwa hiyo Allah ameeleza kwamba atakuja, na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tunathibitisha kwamba atakuja kama ilivyo, amiruha kama jaat min ghairi ta'wilin wala takyifin wala tamthil. Hii ni kanuni ya wanachuoni katika kuzifasiri aya zinazoelezea sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, zipitisheni kama zilivyokuja bila ya kushabihisha, kufananisha au kutafuta tafsiri ambayo ni tofauti na kile kilicho dhahiri. Tunayasema haya kwa sababu wapo baadhi ya wanachuoni wamefasiri ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huku si kuja kwake yeye mwenyewe, bali ni kuja kwa amri yake. Wajaa rabbuka, ay wajaa amru rabbika. Baadhi wamefasiri hivyo, na itakuja amri ya Mola wako. Na hata ni misafu ya tafsiri kwa lugha ya Kiswahili, nafikiri tafsiri ya Sheikh Abdullah ibn Salih al-Farisi itakuwa ni hivyo. Hata tafsiri ya Barwani sina uhakika, lakini itakuwa ni hivyo. Wale ambao wanayo tafsiri hata kwenye misafu wanaweza kuangalia sasa hivi wakatueleza kwamba imefasiriwa hivyo tunavyosema au sivyo. Lakini wafasiri wengi wa Kiswahili Kwenye mfano wa aya hizi, mfano ukifungua katika Suratul Fajr, wajaa rabbuka, utakuta kwenye baadhi ya tafsiri za Kiswahili na itakuja amri ya Mola wako. Hawasemi atakuja Mola wako, wanasema amri ya Mola wako. Ticha yupo? Hebu muangalie baruani anasemaje hapo. Si unaye kwenye simu? Fungua tu hiyo aya wajaa rabbuka, tuone yeye kafasiri kwamba atakuja Mola wako, amri ya Mola wako. Wakati tunaendelea tunamsubiri ticha, tuendelee na maelezo hapa. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wamefasiri kwamba wajaa rabbuka ay wajaa amru rabbika, na itakuja amri ya Mola wako. Kwa hiyo nasema kulikuwa na mudhaf na mudhafu ilayhi. Kwa hiyo mudhaf ikaondolewa ikabaki mudhaf ilayhi, na kinachokusudiwa ni mudhaf. Taban hii ni misamiati ya lugha ya Kiarabu, lakini kuna kitu alafu kuna kile kinachoegemezewa kitu. Kitu kinaitwa mudhaf, kinachoegemezewa kinaitwa mudhafun ilayhi. Amru ni kitu, Allah au rabbuka ndipo panapoegemezewa hiyo amri. Na wale ambao wamefasiri tafsiri hii kwamba wajaa amru rabbika au hal yanzuruna illa an yatiyahumullah ay an yatiyahum amrullah, wale ambao wamefasiri tafsiri hiyo walitafuta baadhi ya aya ambazo zinaweza kuwasapoti kwenye tafsiri yao, wakatumia mfano wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun, Suratu Yusuf. Was'alil qaryata allati kunna fiha, kwa tafsiri ya wazi kwa maneno yalivyo, bimaana uulize mji, was'alil qarya, uulize mji, allati kunna fiha, ambao tulikuwa ndani ya huo mji wakati haya yanatokea. Lakini mji hauongei, wanaokusudiwa ni wakazi wa kwenye huo mji. Kwa hiyo maana yake automatic itakuwa was'alil qarya, waulize wakazi wa mji. Lakini wakazi wamefutwa ukabaki mji, ijapokuwa wanaokusudiwa ni wakazi wa mji. Kwa hiyo anasema hapa hal yanzuruna illa an yatiyahumullah, kinachokusudiwa ni amri ya Allah, lakini amri imefutwa likabaki lafdhul jalala, neno Allah, lakini kinachokusudiwa ni amri ya Allah. Lakini vile vile wakastadili na kauli nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ushribu fi qulubihimul ijla, qalu almaana wa ushribu fi qulubihim hubba alijla, wakanyweshwa katika nyoyo zao mapenzi ya ndama. Neno mapenzi halipo. Wa ushribu fi qulubihimul ijla bikufrihim, wakanyweshwa katika nyoyo zao ndama, lakini kinachokusudiwa ni mapenzi ya ndama. Taib, aya hizi huenda walivyofasiri ni sahihi, lakini hazizungumzii sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Was'alil qarya ni mambo watu baina yao wao kwa wao, wa ushribu fi qulubihim al-ijla ni mambo ya kibinadamu haya, lakini hii inazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema sahihi ibaki kama ilivyo. Hili ni jambo la pili katika kuamini ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tumesema tunaamini kwamba imethibiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwahukumu waja siku ya Kiyama. Tunaamini vipi hilo swala? Tunaamini kama lilivyoelezwa ndani ya Qur'an bila ya taawili. Na taawili maana yake ni tafsiri ambayo haina mashiko wala takyif wala tamthil, hatushabihishi wala hatutafuti namna. Kwenye hiki kipengele tunahamia kwenye jambo la tatu, kwenye kuamini ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Katika hali ya kawaida ukiambiwa ameenda au amekuja, bimaana ametoka sehemu akaenda sehemu nyingine. Naenda mfano huko hapa Arusha, unasema naenda Moshi, maana yake ni kwamba utaiacha Arusha utaenda wapi? Utaenda Moshi. Kibinadamu iko hivyo. Mtu anakupigia simu labda yuko Mbauda, bana nakuja. Kama uko hapa maana yake utaondoka hapo utakwenda wapi? Utakwenda Mbauda. Kwa hiyo kuna haraka, kuna kumove katika tasarrufatu bani Adam, katika utendaji wa wanadamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema atakuja, anakujaje? Ina maana kuna sehemu ataondoka aje sehemu nyingine, au inakuwaje? Ndicho kitu ambacho kinaingia akilini haraka haraka, si ndio?
Tukiambiwa atakuja, ina maana pale alipo ataondoka, atakuja ile sehemu ambayo amesema kuwa atakuja. Lakini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala tutambue hazishabihishwi na sifa za yoyote. Laisa kamithlihi shay. Wewe binadamu unapotembea unakuwa na kulia, kushoto, mbele, nyuma. Wallahu subhanahu wa ta'ala la tuhitu bihi aljihad. Allah hazungukwi na pande. Allah hazungukwi na pande. Kwa hiyo tunathibitisha kile alichokithibitisha bila ya takyif wala tamthil wala tashbih. Tulichoelezwa Allah atakuja, anakujaje? Allahu aalam. Sawa sawa. Allah anakuja, anakujaje? Allahu aalam. Ili mnielewe, twende katika mfano ambao tunausikia mara nyingi wakati tunazungumziwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Imethibiti Qur'anan kwamba Allah amestakiri juu ya arshi. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Arshi unaweza kufasiri kwa maana ya kiti. Kwa hiyo kwa akili ya binadamu unapoambiwa umetulia juu ya kiti, unaweza kusifia mtu alivyokaa juu ya kiti. Mfano sasa hivi nimekaa juu ya kiti, Ina maana kiti kilikuwa na uwezo wa kunibeba. Na kuna vitu vinanizunguka kando kando ya kiti, alaysa kadhalika? Lakini Al-Imam Malik pamoja na wanachuoni wengine walipoulizwa juu ya kaifia, namna ambayo Allah istawa ala al-arsh, walisema al-kaif majhul, haijulikani, yani ikoje ikoje, Allahu aalam. Unaweza ukasema mbona hesabu ndogo tu, yani tunajua tukiambiwa istawa maana yake ni 1 2 3, hiyo ni kibinadamu, ni kibinadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala alichotuelezea Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, bas kaifa istawa hajabainisha. Kwa hiyo sisi tunaishia pale alipoishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yati Allahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo kilichothibitishwa ni itiyanuhu wa maji'uhu subhanahu wa ta'ala, amma al-kayfiyya laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Kwa hiyo ili tueleze kaifia tunatakiwa tupite pale tulipobainishiwa na sheria. Taban kuna baadhi ya vitu vitakuja hapa katika aya hii, kwa hiyo tutaishia kwenye hivyo vitu. Nyuma ya hapo marufuku, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haja tuelezea. Hal yanzuruna, je, kipo wanachokisubiri hawa mafisadi wanaofuata mienendo ya sheitan wasiotaka kuingia katika Uislamu? Illa an yatiyahumullah, tofauti na kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah atakuja siku gani? Siku ya Kiyama, kwa ajili ya kuwahesabu waja. Katika hali gani? Tukapewa wasifu hapa wa baadhi ya mambo ambayo yatajiri siku hiyo. Fi dhulalin, adhulal jam'u dhulla, fi dhulalin, kwenye vivuli, minal ghamami, vitokamanavyo na mawingu. Hapa kidogo kuna shughuli. Allah atakuja fi dhulalin minal ghamami, katika vivuli vya mawingu. Wal malaika, lakini vile vile malaika watakuja. Ili tuelewe kipengele hiki lazima turudi kwenye baadhi ya aya nyingine, mfano wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzzila al malaikatu tanzila. Idha as-samaa'u shaqqat. Tubaki kwenye hii aya moja, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami, na siku ya kiyama ni siku ambayo mbingu zitapasuka, mbingu zitapasuka kwa sababu ya mawingu. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa, wa yawma al-qiyama yawma tashaqqaqu as-samaa bil ghamami bisababi al-ghamami lima laha min thiqal. Siku ya kiyama ni siku ambayo mbingu zitapasuka kwa sababu ya mawingu. Ni mawingu gani hayo ambayo yatapasua mbingu? Na ndiyo mawingu ambayo yakiteremka malaika nao wanateremka na Allah pia anakuja.
Ameeleza Alimamu Nasafi alayhi rahmatullahi ta'ala, na yataja maneno yake kwa mukhtasar, yamenukuliwa vile vile na Alimamu Al-Baghawi, kwamba haya ni mawingu maalum na ni mazito kushinda uzito wa mbingu. Haya mawingu hivi sasa yako juu ya mbingu saba. Allah subhanahu wa ta'ala ameyashikilia kwa uwezo wake na nguvu zake, lakini itakapofika hiyo siku Allah atayaachia na yatazisambaratisha ardhi na kuzichana, yani mbingu, yatazisambaratisha mbingu na kuzichana kuanzia mbingu ya saba mpaka mbingu ya kwanza. Hayo mawingu ndo yaliyotajwa katika aya hii tunayoifasiri, na kwenye hii aya tuliyoitumia kwa msaada wa tafsiri kwenye Suratul Furqan. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u, na siku ya kiyama ni siku ambayo mbingu zitachanika, bilghamani, kwa sababu ya mawingu hayo yaliyozuiliwa hivi sasa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanuzila almalaikatu tanzila, na siku hiyo malaika watateremshwa kwa wingi. Maana yake ni kwamba yale mawingu yakiachiwa yatakuwa yanazipukutisha mbingu na malaika watateremka. Lakini ukija katika aya hii, fi dhulalin min alghamami, katika vivuli vya mawingu, ina maana yale mawingu yatatengeneza vivuli, na wanasema wafasiri ili watu wasiweze kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah atakuja. Baadhi wanachuoni wamefasiri ili tafsiri ikae sawa, fi dhulalin min alghamami, fi ni herufi inayoonyesha undani, ndani ya, ndani, fi bimaana ndani, katika matumizi ya herufi fi. Ana fil masjidi, mimi niko ndani ya msikiti. Fi dhulalin min alghamami, ndani ya vivuli vya mawingu. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno, lakini wanasema tafsiri sahihi, fi dhulalin min alghamami, na vivuli vya mawingu, na vivuli vya mawingu. Kwa hiyo wamefasiri fi kwa maana maa. Kwa nini wanasema ikiwa ndani ya vivuli, ina maana hayo mawingu yatakuwa yamemfinika Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyoeleza, la tuhitu bihi aljihat, hafinikwi na pande. Ikiwa kiti chake wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard, kiti chake ni kikubwa. Kwa ukubwa huo, basi ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala haupigiwi mfano. Kwa hiyo anasema hivi vivuli vya mawingu ni kama vile pazia, ili waje wasiweze au wasiweze kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fi dhulalin min alghamami, na vivuli vya mawingu, wal malaika, na malaika vile vile watateremka. Hapa kuna kama nukta mbili za kuangalia kwenye kipengele hiki cha mawingu. Wanasema alghamam ni as-sahabu al-abyad, ni yale mawingu meupe. Na mawingu haya yanayozungumziwa kama alivyoeleza Imamu Nasafi, si haya mawingu tunayoyaona, ni mawingu maalum haya. Na wanasema huenda ni yale ambayo yalitumika kwenye kivuli cha kuwafinika Banu Israil kipindi kile wakiwa katika kupotea miaka 40. 40 sanatan yatihuna fil ardh. Kwa ni mawingu maalum ambayo yako juu ya mbingu ya saba, si haya mawingu ambayo tunayaona. Mawingu haya yakiporomoka yatakuwa yanaichana kila mbingu yanapopita. Idha samau nshaqqat wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami. Na tunajua kila mbingu ina wakazi ambao ni malaika, na idadi ya wakazi wa mbinguni hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum kathir, maana yake ni wengi mno. Na wanasema ahlul ilm, wakati haya mawingu yanachana mbingu, wataanza kuteremka malaika wa mbingu ya kwanza, watasimama kwenye safu moja, mbingu ya pili safu moja, mbingu ya tatu safu moja. Kwa hiyo kama mbingu ni saba, ina maana malaika watakuwa katika safu saba. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa.
Na atateremka pia Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ambayo yeye ndiye anayeijua. Katika vipengele ambavyo wanachuoni wanavijadili, wameafikiana na ndivyo ilivyo kwamba ardhi ni ndogo ukilinganisha na mbingu ya kwanza, ni kitu kidogo mno ukilinganisha na mbingu ya kwanza, na mbingu ya kwanza ukilinganisha na ya pili nayo pia ni ndogo, na ya pili ukilinganisha na ya tatu ni ndogo, na ya tatu ukilinganisha na ya nne ni ndogo, wa hakadha. Bimaana ukubwa wa mbingu ya kwanza tofauti na ukubwa wa mbingu ya pili. Kadhalika mbingu ya pili tofauti yake na mbingu ya tatu ni kubwa. Bimaana ya kwanza kwa ya pili ni ndogo, ya pili kwa ya tatu ni ndogo, hakadha. Kwa hiyo kila unapokwenda juu mbingu inakuwa ndio kubwa zaidi kuliko ile ya chini yake. Sasa malaika wote watateremshwa waje hapa ardhini kwenye hisabu. Ardhi yenyewe hii ni ndogo, watakuwa wapi hao viumbe wote? Ardhi ni ndogo ukilinganisha na idadi ya malaika na ukubwa wa mbingu, lakini tunaambiwa watateremka, watakuja kwenye ardhi ya hisabu. Jawabu tunalipata kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Inshiqaq, idha as-samaa'u shaqqat, alafu wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat. Ardhi itakunjuliwa, anasema alayhi salatu wassalam, kama inavyokunjuliwa ngozi. Bimaana ardhi itakunjuliwa na wote hawa wanaotakiwa kuwa juu ya ardhi, ardhi hii itawatosha, ili Allah subhanahu wa ta'ala aje kuwahisabu waja wake kwenye uwanja wa hisab. Waja watapitia vipindi vigumu baada al-ba'th, kama alivyoeleza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Siku hiyo ni siku ambayo jua litakuwa lipo karibu, ardhi itakuwa si hii ambayo tumeizoea. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Watu wanatoka na majasho, wanatamani wafanyiwe hisabu. Wataenda kwa mitume kadhaa kuanzia kwa Adam alayhi salatu wassalam, wakimtaka amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ili awafanyie hisabu waja wake, lakini wote watatoa dharura zao. Mwisho watu watakwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhadith tawil, lakini ni hadithi ambayo tunaijua wengi wetu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atakapofuatwa atasema ana laha, ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe, ndio mwenye hili. Kote huko mlikuwa mnajizungusha tu, lakini hii kazi ya kumuomba Allah aje awafanyie hisabu waja wake ni kazi yangu. Bwana Mtume atasujudu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataambiwa ewe Muhammad, inua kichwa chako, omba shafaa, shafaa yako itakubaliwa. Atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aje awafanyie hisabu waja wake. Ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, sawia na haya yaliyoelezwa katika aya hii, hal yanzuruna illa an yatiyahumullah, je, kipo anachokisubiri tofauti na kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasoma ndani ya Qur'an kwamba siku ya Kiyama hali haitakuwa kama hali yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Lakini kuna baadhi ya mambo yatatokea siku ya Kiyama hiyo hiyo. Taban watu watakapofufuliwa, ardhi itakuwa si hivi tulivyozoea, hakuna alama, hakuna nyumba, ni ardhi ya tambarare. Lakini vile vile mbingu zitakuja kuchanika kwa kile kishindo cha mawingu, na hali vile vile itakuja kubadilika. Haya yote ni hiyo siku ya Kiyama. Ikiwa hivi ndivyo, hapa tunapewa picha kwamba siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku adhimu. Katika hali ya kawaida mwanadamu hajaumbwa maumbile ya kustahamili kuwaona malaika katika maumbile yao ya kawaida. Yani hatujaumbwa hivyo. Kama ambavyo katika hali ya kawaida hatujaumbwa na hali ya kuzoea kuwaona majini au mashetani wa kijini.
Hatujaumbwa hivyo. Na imekuja kwenye maelezo kwamba wale walioomba waone malaika wakati ule, lau wangeweza kuwaona basi wangeangamia, wasingeweza kustahimili kuwaona malaika. Ndio maana hata Jibril alipokuwa anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mazingira ambayo Mtume yuko na masahaba zake, Jibril hakuwa anakuja katika maumbile yake ya kawaida. Na hata Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na umadhubuti aliopewa, lakini aliweza kumuona Jibril katika maumbile yake halisi mara mbili tu. Tabani yeye ana utofauti katika hili, lakini sisi hatuwezi. Kwa hiyo Jibril alipokuwa anakuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anakuja katika muonekano wa binadamu ambao hata masahaba ilikuwa haiwezi kuwaletea fadhaa katika hali ya kawaida. Lakini siku ya Kiyama malaika watakuja na watu watawaona, kwa kuwa siku hii ni siku tofauti kabisa. Watu wakishafufuliwa watakuwa katika hali tofauti. Kuna vitu wataweza kuvistahimili ambavyo hawakuwa wanaweza kuvistahimili fi hadhihi ad-dunya. Hal yanzuruna illa an yatiyahum Allah, je, kipo wanachokisubiri zaidi ya kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kwa ajili ya hisab? Fi dhulalin min alghamami, pamoja na vivuli vya mawingu. Wal malaika, na vile vile malaika watakuja siku hiyo kama tulivyoeleza kwenye aya ambayo tumeisoma katika suratul Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Ticha, hujatuambia umepata nini huko
Ah, yupo.
au ushasahau?
Hapana, sijasahau.
Aha.
Tafsiri ya Baruani anasema na akaja Mola wako, na akaja Mola wako mlezi na malaika safu safu.
Mashaallah, huyo amekwenda moja kwa moja, lakini nafikiri tafsiri ya Sheikh Abdullah ibn Salih al-Farisi unayo pia?
Ah, hapana, ninakumbuka nishakuuliza.
Aha, ametaja amri eh? Tayib. Nafikiri huo ulikuwa ni uthibitisho, lakini tuendelee na somo letu. Qala Ibn Kathir, anasema mwanachuoni Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, yaqulu ta'ala muhaddidan lilkafirina li Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anasema katika aya hii kuwaonya wale waliompinga na kumkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika, yani Allah anakusudia yaum al-qiyama, haya yatatokea siku ya Kiyama, kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuja kwa malaika yatatokea siku ya Kiyama. Lifasli al-qada'i baina al-awwalina wal-akhirin, ili kuhukumu kwa waja wote wale wa awali na wale wa mwisho ambao watakusanywa kwenye kiwanja cha hisabu. Fayujza kullu amilin biamalihi, kila mtendaji atalipwa kwa matendo yake, kwa mujibu wa matendo yake. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, kama alifanya khairi basi atalipwa kwa khairi, na kama alifanya shari atakachokipata ni shari. Kwa hiyo haya ni maelezo ya yale ambayo yatajiri siku ya Kiyama, na huu ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ujio wa siku ya Kiyama. Thumma qala subhana, kisha Allah akasema wa qudiya al-amru ay furigha minhu, na jambo litamalizwa siku hiyo. Litamalizwaje? Bi maana hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala itapita, wa motoni watapelekwa motoni na wa peponi wataingizwa motoni, peponi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min ahli aljanna, kwa sababu la yastawi ashabu an-nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Hawafanani siku zote wa motoni na wa peponi, bali wa peponi ndio watu ambao watakuwa wamefuzu na watakuwa wamefaulu. Wa qudhiya al-amru wa furigha minhu, na hukmu itamalizwa na hukmu itapita, hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwahukumu waja wa upande wa kulia waende kulia na wa upande wa kushoto waende kushoto. Makundi haya mawili ukija ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kinaga ubaga. Hawa wa kulia ni neema gani ambazo watazipata, na hawa wa kushoto ni adhabu gani ambazo watazipata. Ukirudi katika Suratul Waqi'a, majina haya yametumika, kuna ashabul yamin na kuna ashabu ashimal. Ashabul yamin, neema watakazozipata katika janna zimetajwa katika sura hiyo, hakuna haja ya kuzitaja, kila mmoja anaweza akarudi. Anzia pale pale inapoanza maelezo ya ashabul yamin, fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara 'uruban atraba. Wakina nani hawa? Nani watapata hivi vitu? Li ashabi al-yamin. Alafu kuna ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Unaendelea mpaka mwisho wa hizo aya. Kwa hiyo maana wa qudhiya al-amru, na litamalizwa jambo, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu waja wake siku hiyo hiyo. Ashabu shimal waende kushoto na ashabu yamin waende kulia. Almunaamuna yun'amun walmu'adhabuna yu'adhabun, wale wa kuneemeshwa wataneemeshwa na wale wa kuadhibiwa wataadhibiwa. Katika faida za kutajwa hili kwamba waqudhiya al-amru ni ili hawa wakaidi wenye inadi watambue kwamba katika mambo adhimu yatakayotokea siku hiyo na lazima na wao watahusika ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hili ni onyo kwamba mkiendelea kuwa wakaidi, mnafuata minendo ya shetani, tambueni kwamba itakuja siku ya kiyama na hukumu ya Allah itapita, na mkiendelea kubaki hivi basi nyinyi mtaangukia pabaya. Kama mnataka kheri, badilikeni kabla haijaja hiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwahukumu waja wake. Thumma qala subhana wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah pekee ndipo hurudishwa mambo. Ai, maana yake ila Allahi wahdahu la ila ghairihi turja'u al-umur, kwa Allah tu na wala si kwa mwingine ndipo hurejeshwa mambo yote, umuru dunya wal akhirah, sawa sawa yawe ni mambo ya kidunia au mambo ya akhira, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hurudishwa mambo yote. Bimaana sisi tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yale tuliyoyafanya pia yatarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutufanyia hisabu. Ufisadi huu mnaofanya, kufuata menendo ya sheitan, kukataa Uislamu, haya yote yatarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atawafanyia hisabu kwa mujibu wa yale ambayo mmeyafanya. Taban, inajulikana kwamba wa ila Allahi turja'ul umur, lakini hili limetajwa kwa munasaba wa siku ya Kiyama kwa ajili ya kuwatanabahisha waja, hususan wale ambao wamepinda, kwamba kwake mambo yatarudishwa na yeye ndiye ambaye atawafanyia hisabu waja. Kwa hiyo kuweni makini kwa yale mnayoyafanya, kwa sababu kwa Allah hapapiti jambo kushoto. Kila kilichofanywa kwake kitarudishwa na hukumu itatolewa. Wa ila Allahi turja'ul umur. Aya hii kama ilivyo ni onyo kwa wale waovu, lakini ni faraja vile vile kwa wale waliowema. Ikiwa kila kitu kitarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunatambua kwa Allah hakuna kitakachopita kapa, bimaana hata kheri ndogo uliyoifanya unafarijika kwamba itafika kwa Allah na nitapata hisabu nzuri. Kwa hiyo hii ni faraja kwa upande huu, lakini vile vile ni onyo kwa upande mwingine kwamba baya liwe dogo litakavyokuwa, wa ila Allahi turja'ul umur, litarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtakwenda kupata hisabu yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, siku ya kiyama, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, siku ya kiyama. Aya hizi zinaungana na aya hii katika maana wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala Yatarudishwa mambo yote. Nakhtimu bi ba'd alfawaid, tunahitimisha na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye aya hizi. Wa minha, na miongoni mwa hizo faida, ithbatu itiyani llahi yawma alqiyama lilfasli baina ibadihi. Aya inathibitisha ujio wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ili kuwahukumu waja wake. Anakujaje? Allahu a'lam, na hili swali si swali la kuuliza. Lakini vile vile min fawaidi alaya ithbatu wujudi almalaika. Aya inathibitisha uwepo wa malaika, na hawa ni viumbe ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwa nuru, amewakalifisha majukumu mbalimbali, lakini yote kwa yote kazi yao ni kumtii na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawawezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyowaamrisha. Waliotajwa kwa majina yao na kazi zao tunaamini kwa mchanganuo huo, na wale ambao hawajatajwa kwa majina yao wala kwa kazi zao tunaamini kwamba wapo, na anayejua idadi yao ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Lakini tunachoamini hum khalqun kathir, idadi yao ni kubwa mno mno mno. Kwa hiyo aya hii katika yale ambayo tunachukua kama faida inathibitisha uwepo wa hawa viumbe ambao ni almalaika. Aidan katika faida kubwa, anna almalaikata ajsam, malaika tusemeje, ni viungo, ni viumbe ambao wana viungo, wana viwiliwili, yani vikoje Allahu aalam, lakini wanavyo viwiliwili. Hii ni faida kwa sababu baadhi wanaitakidi kwamba malaika yani ni alamun ruhani, ni viumbe kama vile untouchable, yani huwezi kuvigusa wala havina viwiliwili. Hapana, malaika wanavyo viwiliwili. Vikoje? Allah aliyewaumba ndiye anayejua. Na katika aya ambazo zinathibitisha hilo, alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajniha, wanambawa, bimaana ni viumbe walioumbwa na wana viwiliwili, kwa sababu mbawa ni sehemu katika kiwiliwili. Falmalaikatu ajsamun, malaika wanavyo viwiliwili, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba katika maumbile ya ajabu mno, kwa sababu ni maumbile makubwa kushinda maelezo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam siku moja akitoa wasifu aliyoidhinishwa na Allah subhanahu wa ta'ala autoe unaohusu malaika, anasema mmoja wao kutoka kwenye ndewe ya sikio hii mpaka kwenye bega ni mwendo wa miaka 100, hapa mpaka hapa, yani kutoka hapa mpaka hapa ni mwendo wa miaka 100, yani 500. Mimi nilikuwa nimepunguza ni kipande kirefu, yani hii sehemu ndogo hii hata mguu hauenei hapa, lakini kwa malaika ni kipande kirefu. Kwa hiyo ni viumbe, yani viumbe wakubwa mno, na Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyowaumba. Jibrili mwenyewe mbawa zake 600, lau atazitandaza zinafinika hii anga, huwezi kuona juu. Wa min alfawaidi aidan, lakini vile vile katika faida, anna yawm alqiyama bihi yanqadhi kullu shay, siku ya kiyama kila kitu kinamalizika, hakuna kitu baada ya hapo. Bimaana wa motoni watakwenda motoni, maisha yanaendelea kwa namna hiyo. Wa peponi nao watakwenda peponi na maisha yanaendelea kwa namna hiyo. Wa min alfawaidi aidan azamatu Allah wa tamamu sultani, aya zinaonyesha ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa ufalme wake. Wa min alfawaid wa biha nakhtimu, na katika faida ambayo tunahitimisha kwayo, ithbatu alba'thi wal jazaa. Aya vile vile inathibitisha kwamba kuna kufufuliwa na kuna kuhisabiwa na kila mmoja atalipwa kwa kile alichokitenda. Na hili tunaliamini, ndio maana tunafanya ibada kwa kuamini kwamba iko siku ya malipo, tutakuja kufufuliwa na kila mmoja atalipwa kwa kile alichokitenda.
Kifanya. Ijapokuwa wapo ambao hawaamini kuwa kuna kufufuliwa, walikuwepo tangu zama hizo alizokuwepo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wapo mpaka zama hizi. Kuna baadhi wanaitakidi, na hii itikadi inafanana na ya wale wanaopinga kufufuliwa, kwamba kuna tanasukhul arwah. Hawa watu wako mpaka zama hizi, kwamba mtu akifa wanasema ile roho inahama kwenye kiwiliwili kingine. Na wengine katika kusherehesha wamepanuka zile, wanasema mtu akifa hapa Tanzania huwa akamaliza tu maisha yake Tanzania, anaweza akaibukia labda Marekani huko, anaendelea na maisha yake. Itikadi hii ni itikadi batil, yani yako yakishamalizika, roho ikishatolewa haiendi kwa mtu mwingine. Ukishazikwa itarudishwa tena kwenye kiwiliwili chako, uendelee na maisha mengine ya barzakh. Lakini katika wale ambao hawaamini kwenye kufufuliwa ni wale ambao baada ya kufa huwa wanachomana, sababu wanaamini kwamba ukishakufa ndio khalas, maisha yako yamefika ukomo. Ndio maana wanaamua kuchomana, kwa sababu hawaamini kwamba kuna kufufuliwa baada ya hapo. Kuna lugha wale wasiokuwa Waislamu huwa wanazitumia, zinaonyesha kama vile wanaamini kuna kufufuliwa, lakini dhahiri hawaamini hivyo. Mfano lugha ya kwenda mbinguni, kwamba ili uyapate maisha ya mbinguni ishi hivi na hivi. Haya ni maneno yanaonyesha kama vile wanaamini kuna kufufuliwa, lakini matendo yao hayaonyeshi kwamba wanaamini iko siku ya hisabu na watu watakuja kufufuliwa, kwa sababu wanachoitakidi mtu akishakufa kama ni mwema ndio tayari ameshaingia katika huo uzima wa milele na ataendelea hivyo, hamna kitu kingine tena. Na kama ni muovu tayari ameshaingia motoni na hakuna kufufuliwa, ataendelea na maisha hayo hayo. Tunachoamini sisi, mtu mwema akifa anaanza kuneemeshwa, lakini itafika siku watu watafufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa. Yule wa neema aingie kwenye neema rasmi na yule wa adhabu aingie kwenye adhabu rasmi. Hakika kuiamini siku ya mwisho na kuamini hisabu ni moja kati ya sababu kuu zinazompelekea Muislamu kujitahidi katika kuyafanya ya kheri yale ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana hadithi nyingi ambazo tunahimizwa kufanya kheri, katika yale ambayo yanatajwa kama motisha ni pamoja na kuiamini siku ya Kiyama. Mfano maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kwa nini vimehitariwa vitu viwili? Anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Kwa nini Allah na siku ya mwisho? Kwa sababu anayemwamini Allah, imani yake hii itamfanya asimame katika mstari wa sawa, na anayeiamini siku ya mwisho, imani yake hii itamhamasisha ayafanye ya kheri, kwa sababu anajua hakuna kitakachopotea, kwa sababu iko siku ya mwisho waja watakuja kufanyiwa hisabu. Kwa hiyo hata kutajwa hapa habari za siku ya Kiyama ni kuendelea waja kuhamasishwa warudi katika mstari wa sawa, kwa sababu ipo siku ambayo watu watakuja kufufuliwa na Allah atakuja kuwahukumu waja wake, wa kheri apate kheri na washari alipwe malipo yanayofanana na matendo yake. Hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu, je, kipo anachokisubiri tofauti na kujiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fi dhulalin min alghamami, katika au pamoja na vivuli vya mawingu, wal malaika, na kujiwa na malaika, na haya yatatokea siku ya Kiyama. Wa qudhiya al-amru, na siku hiyo ni siku ambayo hukumu ya Allah itapita na jambo litamalizwa, wa motoni motoni, wa peponi peponi, wa ila Allahi turja'u al-umur, na kwa Allah tu na wala si kwa mwingine ndipo ambapo mambo yote ya waja hurudishwa na kila mmoja akapata jazaa inayofanana na kile alichokifanya katika haya maisha ya dunia. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa naktafi bihadha alqadr, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.